Hebu niambie kaka uko wapi? Eh? Niambie kaka uko wapi Stanley? Niambie.
Ndugu yangu, shida nini? Hmm? Shida nini? Unakuja bila hata salamu, unakuja tunaanza kukabana mshutu tuanelo hapa hata kula mimi tangu asubuhi sijala.
Sababu ya nini? Wakati baada yake anaanza kutusaliti sisi. Baada yake kutembea na mke kakangu. Kumbe ndio maana kule mtoto ulikuwa unaniambia kwa mkazo kwamba yule ni shemeji yako.
Ndugu yangu, tafadhali punguza kwanza hasira. Alafu haya mambo tunaongea kiume. Ukija kwa jazba hivyo hauwezi kupata mwafaka. Hebu njoo tuongee ndugu yangu. Njoo tuongee.
Sasa ndugu yangu Sebu, naomba uniambie kila kitu kinachoendelea kati ya kakako na shemeji yangu Nyambuli. Wewe ni ndugu yangu, usinifiche chochote kile, naomba uniambie kila kitu.
Kama nilivyokuambia awali, punguza presha, tuzungumze. Kikweli hili swala mimi nalijua kitambo sana, kitambo mno, lakini nilishindwa kuweza kuliweka wazi kutokana na situation. Maana atakaloliamua analifanya, atakalolitaka analipata. Inakuwa ni vigumu sana kuweza kumwingilia katika mambo.
Lakini umenikosea sana ndugu yangu, nimekuamini katika kila kitu, kila kitu nikakuamini, kaona unifiche hili, na ninaamini kwamba hata ule ujauzito sio wa kakaangu.
Haswa haswa, wala hata hujakosea, hujakosea kabisa.
Na maana hiyo wameanza kitambo.
Kama nilivyotoka kukuambia, wameanza muda mrefu sana, na nilivyokuambia kwamba kaka yangu akitaka kitu anakipata, akikipenda amekipenda. Mimi siwezi nikamwingilia. Juzi tu hapa katoka kunilalua na panga, juzi tu, kila swala hilo hilo la Nyambuli, ila mimi nimenyamaza. Mimi ni ndugu yake wa damu, kanikosa kosa kunipiga na panga. Hivi kwa mtu wa jirani mwingine inakuwaje?
Lakini kwani hajaona kaa zote mpaka kaenda kutembea na mke wa kakangu?
Hmm? Sijui.
Sasa akija, naomba umfikishie taarifa, tutakachomfanya ni kitu kibaya.
Mimi kaka, mimi kwa mimi sihusiki. Tungekuwa tumeshirikiana hapo sawa, ila mimi sihusiki, sijui.
Lakini ndugu yangu, usije ukatulaumu, ukoo wetu ni mbaya sana.
Kwa nini tufikie huko? Kwa nini? Tunabidi tukae kiume kama tulivyokaa hivi, tuongee tuyamalize. Sasa ubaya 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 unatoka wapi tena? Mimi ni ndugu yangu na ndugu naye mmoja tu.
Na hizi taarifa nafikishia kakaangu Malego. Mimi naondoka, na siku tukirudi
Makubwa madogo yana nafuu. Kaka, achana na haya maswala. Oh, usinipangie cha kufanya, nikitakalo nalipata. Haya, yako wapi? Yangu macho.
Jula. Kaka Jula. Mambo vipi? Haya baba anasemaje? Poa. Kama nikupe kazi, chukua hivi hivi nani hivi siku ukaweke kule kwa vina kaza. Kwa visogeze kule. Na hapa nyumbani lakini. Kajula.
Ah.
Vipi, mbona kama umechoka sana? Mimi nakutengeneza hapa kukaa huku. Mbona kaka yako sina maana. Naamua ku. Sasa ngoja mimi nikae nilipotengeneza.
Hapa panatosha sana.
Habari za hapa nyumbani?
Hapa sio nzuri kwa kweli. Sio nzuri sababu nilikuwa kwenye mahangaiko yangu. Shamba la bondeni kule.
Ndio.
Shemeji Nyambuli anakusaliti. Tena bora angepata mtu wa mbali saa zingine huko. Mtu wako wa karibu na kila siku unafika naye anakushauri.
Unajua, kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa unaviongea kama vile masiala. Kwanza sijakuelewa unaongelea kunisaliti, yani kunisalitije?
Sasa hapa ambacho uelewi kipi kaka?
Ndio maana nikakuuliza ananisaliti kwa lipi?
Shemeji Nyambuli anatembea na rafiki yako Madaraka. Na muda huu nimetoka kwa Madaraka nimemkuta Sebu. Anaambia na ule ujauzito sio wa kwako.
Kajula. Kajula, umeanza kuchanganyikiwa eh? Kajula. Hivi kichwa chako kiko sawa kweli?
Najua huwezi kuniamini, nina akili timamu na nimeona kwa macho yangu mawili.
Unajua kuna masuala mengine ni ya kipumbavu. Madaraka ni ndugu yangu yule, hawezi kunisaliti, ni ndugu yangu wa damu.
Kaka unanipiga?
Uko timamu? Au unataka nikuongeze? Naomba kae chini. Kajula. Hivi mtoto
Vipi? Kuna shida kwani? Ngoja nini? Kaka njoo. Niambie. Mzala mwiba mguu wa utatende. Asiyesikia la mkuu mjikabu. Sibu mdogo wangu, kila siku nakwambia mifano mingine angalia nasema kuiweka. Hebu tuende kwenye lengo husika, niambie kuna shida gani? Unaanza kunizungusha zungusha, sijui mwiba mguu utatende, unanichanganya. Hebu niambie kama kuna shida basi nijue jinsi mimi ambapo naweza nitatua. Sasa wewe unavyokuwa unanificha ficha, unanizungusha zungusha, nashindwa kuelewa. Na njaa hapa sijala, hebu niambie.
Sina haja mimi ya kukuficha wala kuzunguka.
Zamani mjomba Sultani aliwahi kuniambia kwamba anayekwamisha msafara ni ng'ombe wa mbele, lakini kipigo anaambulia wa nyuma. Nikiwa na maana ya kwamba kile kilichofichwa kipo wazi.
Una maana gani?
Ni kuhusu Nyamburi.
Nyamburi amekweje? Amejifungua?
Bora hata ingekuwa amejifungua.
Kumbe
Ajula anajua moja mbili mpaka zinapoishia. Sasa naomba nikuulize, ni wapi ulikuwa na Nyamburi siku hii ya leo?